Awali ya yote nianze kwa kuwashukuru watu wa Mungu wote ambao walipaza sauti toka kwenye maeneo mbalimbali, wachungaji walioshiriki kwa namna ya maombi na dua zao, watu wa Mungu wote popote pale walipo, mtu yeyote kwenye cheo chochote, kwenye nafasi yote aliyopo, namshukuru. Wote waliotumia wakati huo mzee wetu akiwa gerezani, waliotumia gharama za hapa na pale za kusafiri na kuwa na vitu vichache, vitu kadha wa kadha ya kwenda kumwona navyo gerezani, yani walioweza kupoteza muda wao na kusimamisha kazi zao kwenda kumwona mzee wetu gerezani. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yao, bila kuwasahau mawakili wasomi akiongoza wakili Boniface Mwabukusi. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wote ambao wamepiga kelele, ambao wameomba, ambao wametumia fedha zao, pengine hata baada ya kuona kwamba inatakiwa faini milioni 10, watu wa Mungu wamekuwa wakifanya juu chini ili hiyo iweze kukamilika, na wengi waliumia sana, na zilikuwepo kauli nyingi za kutia moyo kwamba Mbarikiwa ni bora kuliko kitu chochote. Kwa hiyo tuko tayari kuuza vingi, kuuza chochote, ila hata gerezani tunajua yeye kuwepo gerezani anaweza akakubali kutimiza unabii huo, lakini sisi tulioko nje tunamhitaji. Kwa hiyo watu wa Mungu walikuwa tayari kutoa vitu vyao, kuuza vitu vyao, na wengine walitamani kutoa hata zaidi ya uwezo wao, kikubwa wamuone Mbarikiwa akiwa uraiani. Wote kwa nafasi zao, kwa majina yenu ninawashukuru sana. Nashindwa nitumie lugha gani niweze kueleweka au nifafanue kwa namna gani ili niweze kueleweka, lakini itoshe kusema ninawashukuru sana watu wote kwa nafasi zenu. Na namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mchungaji wangu ambaye amekaa gerezani miezi yote hiyo tangu mwezi wa 9 tarehe 29 na ametoka mwezi wa pili tarehe 15. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yake. Naona vema kusema huyu ndiye mchungaji wangu, kwa sababu wapo wachungaji wanafungwa kwa kusingiziwa vitu vingi. Mwingine anasingiziwa amebaka, anasingiziwa alikuwa anamwombea mgonjwa ofisini, alipokuwa anamwombea yule mgonjwa akapiga kelele kwamba amebakwa, ndio akakamatwa. Mchungaji wangu mimi alikopa hela za mtu akachelewa kurudisha, wakamfunga. Au yani sio kama nafurahi kusema hayo, ila nasema kwamba ninaona vyema sana kuwa na mchungaji ambaye amefungwa kwa ajili ya neno la Mungu, mchungaji ambaye amefungwa kwa sababu ati anaendesha taasisi au anasimamia kanisa bila kibali, ili hali vibali vyote na nyaraka zote anazo ambazo alishughulikia usajili huo, lakini akanyimwa, na kwa bahati mbaya baada ya kunyimwa kufunguliwa kesi. Nisirudi huko, leo nimekuja kwa ajili ya kushukuru. Wakati nikiwa nashukuru, narudia tena na tena kwamba naona vyema kuwa chini ya mchungaji ambaye amefungwa kwa ajili ya neno la Mungu. Naona vyema kuwa chini ya mchungaji ambaye amefungwa kwa ajili ya neno la Mungu. Nashindwa lugha gani ya kutumia kuwashukuru watu wote ambao wameweza kushiriki tabu pamoja nasi. Tunajua haijaisha, yafika mwisho, kwa sababu kama Mungu ametuandikia kupita penye kukinywea kikombe, basi sisi sio wema kuliko baba zetu waliopigwa mawe, waliouawa, waliovuliwa nguo, wakatengenezwa na kuburutwa uchi wa mnyama sokoni, waliofungwa magerezani, waliopigwa, walioburutwa, walioonewa na waliouawa, kukatwa vichwa, kuchunwa ngozi. Sisi sio wema kuliko baba zetu hao. Kwa hiyo pamoja na haya, pamoja na hapa tulipofikia, lakini hatua moja tunayokuwa nayo tunasema Mungu tunakushukuru sana. Nisome kwanza nisome maandiko kutoka Wakorintho wa pili sura ya 4, nasoma ule mstari wa 16. Maandiko yanasema hivi: kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Maana dhiki yetu ni nyepesi, iliyo ya muda wa kitambo tu, yatufanyia utukufu wa milele uzidio mwingi sana. Nishie hapo. Hatulegei kwa changamoto zozote, haturudi nyuma.
Kwa ugumu wote, mdogo wetu ameuawa, mzee wetu ndo kama hivyo ambavyo hali aliyopitia, na tuseme kwamba ni mwisho, kwa sababu tunajua kama baba zetu walipita hapo, basi hatuna njia nyingine. Ila katika yote ukiri ni huu kwamba hatulegei. 9, Ufunuo 6 naanzia mstari wa 9 nasema, na alipoifungua muhuri ya tano, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutohukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakao juu ya nchi? Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao. Bado hesabu, yani bado hatuja hesabu haijatimia hesabu ya watu ambao watauawa kwa kuchuna ngozi, watauawa magerezani, watauawa kwa kupigwa mawe, watauawa kwa kufungwa. Bado hesabu hiyo haijatimia. Japokuwa utu wetu wa nje unachakaa, japokuwa tunapitia namna nyingi ngumu, lakini bado hatulegei. Na inafika wakati tulikuwepo siku moja pale gerezani, tumeenda kumuona mzee wetu, wakaja watu ni walokole, sio kwamba ni wapagani, ni walokole, ila walivyovaa, wanavyotembea, wanavyoongea, tukasema hawa ni walokole wenzetu ndio, lakini wao mchungaji wao hajafungwa, mtoto wa mchungaji wao hajauawa, kanisa lao hajafungwa na kibali kabisa, na wanaweza kufungua kanisa eneo lolote Tanzania wenyewe sawa. Ila tukajiona, yani nikajiona, nikamwona binti mmoja alivyovaa, anavyoongea, anavyochukuliwa, yani anavyopita mtaani, anavyoitwa, alafu na mimi ambaye mchungaji wangu amefungwa, mdogo wangu ameuawa, nikasema hapana, pamoja na kupitia haya, mbona kama mimi nina unafuu, mbona kama mimi nina uheri. Yani tukisimama pamoja unaweza ukahisi kwamba mimi ndo niko, mimi ndo mchungaji wangu hajafungwa, afu yeye mchungaji wake ndo amefungwa, tia huruma, hana tumaini mbele. Kwa hiyo ndio maana hili andiko kwamba pamoja na utu wetu kuchakaa, pamoja na kudhikika namna zote, lakini hatuwezi kulegea. Nimkaribishe bibi yangu hapa, na yeye anaweza akawa na mauli matatu ya kuwashukuru watu wa Mungu ambao wameweza kupambana na kutumia namna nyingi mpaka mzee wetu tukawa naye sasa uraiani. Karibu bibi yangu uweze kuongea lolote kuwashukuru watu wa Mungu. Amen.
Amen. Ninashukuru sana dada Sifa kwa nafasi ambayo nimepata kuweza kurudisha shukurani.
Amen.
Maana neno la Mungu nasema iweni watu wa shukurani.
Amen. Amen.
Kwa hiyo kama mlikuwa na watu katika taabu zenu, katika dhiki zenu, wamewasaidia kwa namna moja nyingine, kwa maombi, kwa misaada mbalimbali.
Ndio. Ndio, ndio.
Hata yule ambaye hakuwa na kitu cha kutoa, lakini moyo wake ulitamani baba yetu atoke.
Amen.
Na hata alikuwa anatamka maneno, haijalishi kwamba kaokoka hajaokoka, Mungu ni wema, Mungu ni wema.
Ndio. Amen.
Kwa hiyo mtu awaye yeyote ambaye hakufurahishwa na lile jambo na akawa moyoni mwake anatamani kwamba Mungu msaidie,
Ndio. Ndio.
kila mmoja tunamshukuru.
Amen.
Tunarudisha shukrani kwenu kwa jinsi ambavyo mlipokuwa pamoja nasi katika taabu zetu, katika dhiki yetu, katika kulia kwetu, katika masikitiko yetu, mlikuwa pamoja nasi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tuna kila sababu ya kurudisha shukrani kwenu.
Amen.
Manake tukisema turudishe kwa Mungu, Mungu ni watu.
Ehe, Mungu ni watu na shetani ni watu.
Mungu na shetani ni watu.
Ni sahihi sana.
Kwa sababu msingeweza kusikitika kitu kama kile kama Mungu asingekuwa ndani yenu. Hata Kornelio alikuwa ni mpagani, lakini Mungu alisikia kuomba kwake na sadaka zake akazikubali.
Amen.
Kwa hiyo watu tunaona kwamba labda hata waliookoka, kwa sababu hata wako waliookoka ambao walifurahia aendelee kufungwa tu, na walisema mambo mengi na matukano mengi, anapigwa na Mungu na vitu kama hivyo.
Wengi wasema anapigwa na Mungu. Ndio.
Kwa hiyo sisi tuseme tu kwamba hatumlaumu mtu awaye yote, kwa sababu sio hao watu walio tunaweza tukasema kwamba Mungu aliruhusu kwa kusudi lake, kwa sababu hata wale walioko gerezani ilibidi wapate mtu wa kuwafata kule ambaye amefungwa kama wao.
Amina. Amen. Amen.
Unajua, mtu kwenda kutoa huduma gerezani kama mtumishi wa Mungu ni tofauti sana na wewe ukifungwa. Unajua mfungwa anajua tabu za wafungwa wenzake, unaona.
Ni kweli kabisa.
Lakini mtu ambaye anatoka nyumbani kwake amevaa vizuri, amekula na kushiba, hana shida yoyote, kwenda kusema napeleka neno la Mungu, utasema vitu usivyovijua.
Kweli kabisa.
Lakini tunasema kwamba Mungu aliruhusu baba yetu aingie ili apate kuonja zile tabu za wafungwa zikoje, tabu zao zikoje.
Amen.
Kwa hiyo ni mtu kwamba hata akisema kitu Ameshaipitia ile tabu.
Amen.
Anajua anachokisema, tofauti na mtu ambaye anasema kitu ambacho hakijui, hajakipitia. Unaweza ukamlaumu mfungwa, hujui tabu yake, hujui dhiki yake, hujui anauguaje moyoni mwake, lakini baba yetu amefika kule, amevionja vyote. Na kwa sababu hiyo hata sehemu nyingine tuliwahi kufundishwa kwamba kujaribiwa ili kumsaidia mtu anayejaribiwa. Kwa hiyo unapitishwa kwenye jambo ili uweze kujua yule mtu namsaidiaje, kuliko mtu kusaidiwa na mtu ambaye hajapita. Utakuwa unasema maneno na yule mtu anasema hujui tu. Yaani huelewi, hujui unachokisema.
Hujui ukubwa wa shida nilionayo. Ndio.
Lakini mtu ambaye amepita, amekaa gerezani, ameonja vyote, huyo ana nafasi kubwa ya kuweza kumsaidia yule mtu.
Ndio. Amen.
Kujaribiwa ili kuwasaidia wanaojaribiwa.
Amen.
Kwa hiyo tunawarudishia shukrani wote mliohusika, hata wale ambao mlifurahia, lakini tuseme kwamba mlifurahia sawa, lakini mtu kufurahia anaweza akafurahia kwa kutokujua.
Amina. Ndio. Ndio.
Lakini siku akijua anaweza akajirudi kwamba nilifurahia kitu ambacho sikukijua.
Amen.
Kwa hiyo sisi tuseme kwamba shukrani zote kwa wananchi wote wa Tanzania, wasio wa Tanzania, wa Afrika wote, ulimwengu mzima, waliohusika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu hata zile furaha zenu wakati anateseka zimezaa kitu.
Wote, Ndio.
Hata tunasema asante kwa sababu hazijapita bure. Yale matusi mliotukana mitandaoni kwamba alizidi, ni kweli alizidi ili apate kuwaokoa watu.
Na alizidi ili wamjue, asingezidi huyu anayesema alizidi usingemjua.
Ili msingemjua. Msingemjua. Kwa hiyo yani yale yalimfanya kuwa imara zaidi, maanake yale matusi na kule kushangilia kufungwa kwake ilikuwa ni sawa sana maji yanayomwagiliwa zege, yanayomwagwa kwenye zege ili lipate kuwa gumu zaidi.
Ndio. Amen.
Kwa hiyo yamezaa matunda haya ambayo yametokea.
Ndiyo. Amen.
Tunawashukuru nyote nyote nyote. Amina.
Amen, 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 amen.